Ikiwa unaamini katika maombi na unaamini katika Kristo, uko na changamoto ya kiafya, kuna mahali panakusumbua, basi gusa mahali panapokusumbua, amini tu kwamba Mungu ni mkuu sana na uponyaji wake ni uponyaji uliothibitika. Gusa mahali panapokusumbua, alafu niombe na wewe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninaomba rehema na msamaha kwa ajili ya mtu huyu. Kuna wakati ni wanadamu tunakukosea Baba, tunatubu ili uponyaji upate kibali. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Ninaungama na ninakiri kwamba wewe ndiye msaada wetu. Sisi ni wanadamu, sisi ni watu, kuna wakati tunajikwaa. Rehemu Mungu ili uponyaji wako uthibitike. Baba, ninaomba huruma zako za uponyaji zishuke siku ya leo mahali alipogusa mtu huyu. Mungu shindwi kwa chochote. Mungu huna mipaka, unaweza kufanya zaidi ya fahamu zetu. Kama yule mtumwa aliweza kuchukua neno na kwenda nalo nyumbani kwake, naye akaenda kuachilia uponyaji, nami Bwana naachilia neno siku ya leo litakalomfikia mtu huyu mahali hapo hapo alipo kwa sauti hii. Ninaenda kila kinyume na huo ugonjwa, naenda kila kinyume na hayo maumivu yaliyokukamata, ya kuachie kuanzia sasa, ya kuachie kuanzia sasa. Hayo maumivu yote, hayo magonjwa yote, huo udhaifu wote uondoke kuanzia sasa. Neno la Mungu nasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Baba, ninaachilia afya kwa mtu huyu, naachilia afya kwa mtu huyu. Hapo ulipogusa, taarifa yote uliyokuwa nayo, chochote ambacho kimekukamata kikuachie kuanzia wakati huu, kikuachie kuanzia wakati huu, kikuachie kuanzia wakati huu. Naenda kila kinyume nacho, naenda kila kinyume na kila kazi ya giza, naenda kila kinyume na kila magonjwa, ya kuachie. Ondoka wewe ugonjwa, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia mahali hapo, achia mwili huu, achia hapo alipogusa, achia hiyo sehemu aliyogusa, achia. Nafuta maumivu yote, nang'oa maumivu yote, toka kuanzia sasa, toeka, toeka maumivu yote, chomoka, toeka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, toka kila ugonjwa, yeyuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, lipuka kwa jina la Yesu, lipuka kwa jina la Yesu, na kulipua kwa jina la Yesu, na kulipua, toka, achia mwili huu kuanzia sasa, na kili uzima kuanzia sasa, na yeyusha ugonjwa, na yeyusha maumivu yote, na yeyusha mateso yote, yeyuke, yeyuke kila chochote kilicho nyuma ya ugonjwa huo, ya mateso hayo, kuanzia sasa. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, na kilipua, na kilipua, na kilipua, na kilipua, na kilipua hapo hapo ulipo. Kama ni nguvu za giza, kama ni roho za uharibifu, ni mapepo, lipuka, lipuka, panda, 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 chomoka, toka cha mwili huu, toka cha mwili huu, toka kuanzia sasa. Ugonjwa wote na uondoa, maumivu yote, chomoka, ondoka maumivu, ondoka maumivu, ondoka maumivu, ondoka maumivu, ondoka maumivu, toeka kwa jina la Yesu. Natamka uzima, uzima uingie ndani yako, pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima. Maumivu yote yeyuka, mateso yote yeyuka, achia, achia, na yeyusha, na yeyusha, ninaondoa kwa jina la Yesu kila chochote kilicho ndani ya hiyo sehemu uliyogusa, na yeyusha sasa. Yeyuka, yeyuka, potea, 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 potea kwa jina la Yesu, potea kwa jina la Yesu. Uko mtu unafunguliwa wakati huu, uko mtu unaondolewa kwenye mateso, kwenye maumivu, kwenye hiyo shida, kwenye hiyo changamoto, unafunguliwa, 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 funguliwa, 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 funguliwa. Power in Jesus mighty name. Pokea uzima kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu. Magonjwa yote kimbia, kimbia ugonjwa, kimbia, mwache mtu huyu, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia sasa, kimbia, toeka kwa jina la Yesu. Natamka uzima ndani yako, natamka uponyaji ndani yako, natamka afya ndani yako, natamka afya ndani yako, natamka uzima ndani yako. Hilo teso liyeyuke, haijalishi kuna matokeo gani ya kidaktari, haijalishi imesemewa nini, haijalishi umetamkiwa nini. Ninafuta huo ugonjwa, ninafuta hiyo nguvu ya ugonjwa, nafuta hiyo taarifa, nafuta hayo majibu, nafuta kwa jina la Yesu. Natamka uzima upya, majibu mapya, uponyaji mpya katika jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza kwa imani, pokea muujiza kwa imani. Funguliwa mahali ulipo kwa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inashuka hapo ulipo. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Anza kuamini, anza kuamini, pokea muujiza. Anza kuamini, anza kuamini, anza kuamini, anza kuamini, anza kuamini, anza kuamini. Iko nguvu inakufungua, iko nguvu inakufungua wakati huu. Amini tu, amini tu, amini, amini, amini. Rika na mayadia kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Pokea uzima huo, pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Uzima uingie ndani yako, magonjwa yote yaondoke, mateso yote yaondoke, na kutamkia uzima.
Uponyaji. Nakemea roho ya mauti, nakemea roho ya uharibifu. Toka we pepo, toka kwa jina la Yesu. Chomoka, mwachie mtu huyu, hautampata, hautapata chochote. Na kutamkia afya njema, maisha marefu, ukamwone Mungu akikufungua hatua kwa hatua. Upokee uponyaji hapo hapo ulipo, upokee uzima hapo hapo ulipo. Funguliwa, funguliwa, vifundo vyote viachie, viachie, uzito wote uachie, maumivu yote yaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona unakuachia, unakuachia, vinakuachia hivyo, vinakuachia hivyo, vyovyote vile vilivyokuwa nakutesa, vilivyokuwa nafanya kazi ndani ya mwili wako, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa. Taarifa yote ile, pepo lote lile lililokuwa nyuma ya huo ugonjwa linakuachia. Achia, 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 achia. Na yeyusha, natapisha kila mlichomwingizia, kila mlichomlisha, natapisha. Panda, tapishwa, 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 panda, panda, chomoka kwenye kifua hapo, panda, panda, chomoka, panda, chomoka, panda, chomoka, panda, chomoka, tapishwa, tapishwa, maumivu yote tapishwa, chochote kile kilicho ndani yako changiza na kitapisha. Moto, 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 moto upite, moto popo, moto, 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 na chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, na chochea moto, na chochea moto, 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 naunguza, naunguza hiyo madhabahu, naunguza, naunguza hayo mateso, naunguza, naunguza, ungua, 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 chomoka, moto kwa jina la Yesu, pigwa, ungua, moto, pigwa, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natamka uzima. Yes, yes. Kuna mtu anafunguliwa sasa. Hallelujah, hallelujah, glory. Kuna mtu anafunguliwa hapo ulipo. Unafunguliwa. Naona neema ya ajabu inafungua mtu. Naona neema ajabu ya mtu kufunguliwa. Naona neema ajabu inaenda kumfungua mtu hapo alipo. Hapo hapo ulipo unapokea uponyaji. Yes, yes, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umemponya mtu huyu. Ninakushukuru kwa sababu uko pamoja naye. Hali yote ambayo imemtokea Bwana najua ni sehemu ya ufungulivu. Baba, ninaamini mtu huyu ni mzima katika jina la Yesu. Amen. Ikiwa kuna ishara yote imetokea, unaweza karudia tena maombi alafu anza kuamini sasa. Na mwingine sasa tayari ushapokea uponyaji. Angalia ile sehemu iliyokuwa inasumbua, angalia ile maumivu kama yapo, angalia ile shida kama ipo. Umeshafunguliwa. Mungu ni mkuu kuliko vile tunavyofikiria, na Mungu hajali umbali. Mungu anaangalia imani. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na Mungu amekufungua. Unatamani uwasiliane nami na unipe ushuhuda nini Mungu amefanya. Namba ya WhatsApp nimekuwekea kwenye screen yako. YouTube channel andika Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Kwa njia ya TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Namba ya WhatsApp ni hiyo inaonekana kwenye screen yako. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mzuri.